Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kwa taifa. Hapo unaoona ni klabu ya Al Hilal ambao wapo katika mazoezi yao ya kujiandaa na mchezo cheza na klabu ya Young Africa, moja kati ya mchezo bora sana katika kombe la CAF Champions League. Mimi kazi yangu ni kukupa wewe update na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika YouTube channel yetu, na kitu kizuri zaidi ni kwamba haya mazoezi yataonyesha ambacho kitakwenda kuonekana katika mchezo wa kesho ambapo timu ya Al Hilal wataingia uwanjani, mchezo ambao ya Yanga, lakini pia vile vile Al Hilal kutokea kule Sudan watatamani kujionea kile ambacho kinakwenda, wachezaji wazuri, wachezaji ambao muhimu kwako kuyaona mengi, kuyashuhudia, lakini pia vile vile mengi kujua ni kipi ama ni lipi ambalo linakwenda kujitokeza. Hapa tupo uwanja wa Taifa, kama unavyoona uwanja umependeza kabisa kuelekea katika mchezo huu, na wengi wanatamani kujionea kile ambacho kinakwenda kujiri. Sasa ni vizuri zaidi kufurahia, lakini pia vile vile kujua. Unaona wachezaji katika takriban wachezaji wasiopungua 22 wako hapa na wote wapo kwa ajili ya kusubiria mchezo huu hapo ambao kesho utakwenda kuchezeka. Natumaini utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo kinaga ubaga kushuhudia, lakini pia vile vile kusubiria kutazama hiki ambacho kitakwenda kuchezeka siku ya kesho. Lakini utambue tu ni kwamba ndio kwanza Yanga wanaenda kucheza mchezo wao wa pili, ambapo huo sasa utaamua waweze kucheza mchezo wao wa kwenda katika hatua ya makundi au inaweza kuwa ndio basi tena. Lakini yote kwa yote mchezo utakuwa nyumbani na ugenini, na Yanga wanaanza katika mchezo huu kucheza nyumbani kwao ambao ni hapa hapa katika uwanja wa Mkapa Stadium, moja kati ya uwanja mkubwa sana Afrika Mashariki, uwanja ambao unaingiza watu wengi ambao wanaingia kuangalia mchezo huu. Kipi ambacho unakiona kuelekea katika mchezo huo? Unaangalia vipi na unatathmini vipi uwezo wa timu ya Al Hilal, historia yao, lakini pia vile vile na ukubwa ambao waliokuwa nao? Mimi yote kwa yote na kukumbusha basi pita kwenye YouTube channel yetu, subscribe pale, itakuwa ni rahisi zaidi, lakini pia vile vile utapata kujionea kile ambacho ulitamani kujionea kabla, lakini pia vile vile utatamani kujua kipi ambacho kitakwenda kujitokeza katika ukubwa wa mchezo huu, na natumaini utafurahia kwa sababu ni moja kati ya mchezo pendwa sana. Mashabiki wa timu ya wananchi, nazungumzia klabu ya Yanga, wako mbioni sasa hivi kwenda kusubiria mchezo wao ambao siku ya kesho utakwenda kuchezeka. Mimi nakukumbusha tena na tena, usiwe mbali kuwepo katika TV yetu, tuweze kukuletea update, tuweze kukuletea kila story ambayo hapa itakuwa inaendelea. Wengi wanatamani kujionea ukubwa wa klabu ya Al Hilal itakuwa vipi hiyo kesho, ni kipi ambacho kitakwenda kuzaliwa hiyo kesho, ni kipi ambacho kitakwenda kuonekana. Wachezaji wa pande zote mbili wamekaa vizuri kabisa kwenda kuonyesha uwezo mkubwa wa timu yao na kile ambacho kinakwenda kujiri siku hiyo hapo ya kesho. Mimi nakukumbusha tu basi kuwa wa kwanza na wewe kufuatilia, lakini pia vile vile kujua kama Yanga mchezo huu watachomoka kweli au itakuwa ni mechi ngumu kwao. Sasa muda waliokuwa nao ni mchache, lakini pia vile vile subscribe kwenye YouTube channel yako kwa sababu itakuwa ni rahisi zaidi kufahamu mengi na kufahamu kile ambacho kitakuwa kinajiri. Upande wangu wa kulia huku, kama unatazama unaona wachezaji na magolikipa wakiwa wanacheza kwa pamoja, lakini pia vile vile kengele ya wachezaji kuingia uwanjani tayari imeshalia. Sisi tunakuletea hiki ambacho unakitazama yote kwa yote. Usiwe mbali na sisi kupitia katika station zetu za YouTube, utakuwa mwenye kufurahia kile ambacho unakuwa unakitazama. We subscribe, like, lakini pia vile vile comment. Kazi kama unavyojionea hapo, club ya Al Hilal wako katika mazoezi yao Ya mwisho kuelekea katika mchezo wao ambao wataenda kucheza dhidi ya klabu ya Yanga, mchezo ambao utaenda kuchezeka siku ya kesho. Lakini pia vile vile natumai utakuwa ni miongoni mwa wadau wa mwanzoni zaidi kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Lakini pia vile vile nakukumbusha tu, kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe ili mradi upate kujionea kile ambacho kinakwenda kujiri. Na moja ya mchezo huu ni mchezo bora zaidi, ambapo katika michuano hii ya CAF Champions League wengi wanatamani kujionea kile ambacho kinakwenda kujiri, na unahisi ni kitu gani ambacho kitakwenda kuonyeshwa katika uwezo wa timu hizi mbili? Nazungumzia timu ya Al Hilal, lakini pia vile vile na timu ya Young African. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uweze kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Ni muda wako sasa hivi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia vile vile utatufanya sisi tuwe wa kwanza kukuletea details na matukio mengi kadha wa kadha, ili mradi na wewe ufahamu ni kipi ama ni lipi ambalo linakuwa linaendelea bana. Sawa, kama unavyoona. Okay, mimi nakukumbusha kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu basi subscribe. Hapo unaonea mbele yangu ni club ya timu ya Al Hilal. Kama nilivyokuwa nakwambia, timu imekaa vizuri, wachezaji wako physical, lakini pia vile vile wako mental katika mchezo wao kesho, na ni moja kati ya mchezo ambao utaleta upinzani sana, mchezo ambao utakuwa na ushindani sana, kila mtu atahitaji kupata matokeo yake mazuri. Lakini pia vile vile natumai wewe unaijua timu ya Al Hilal katika historia ni miongoni mwa timu ambazo inafanya vizuri sana, lakini pia vile vile timu ya Yanga wana advantage kubwa kwa sababu wako nyumbani katika mchezo huo, lakini pia vile vile watu wengi wameitupa karata yao kwa sababu ukiwa nyumbani unapata moja ya ile nafasi ya kujua kwamba utakuwa katika nafasi gani katika kikosi cha Al Hilal ambacho kimewasili kwa ajili ya kucheza huo mchezo. Kuna magolikipa ambao kuna Isa Fofana, kuna Ali Abdallah, kuna Ishag Adam, lakini pia vile vile katika madefender kuna Abdulrazak, kuna Banga, kuna Nakwen, kuna Ibrahim, kuna Abdallah, kuna El Tahir, lakini pia vile vile katika midfielder kuna Abdallah, kuna Adil, kuna El Monzir, kuna Omar, kuna Cloud, kuna Hibir, kuna Ajagun, lakini pia vile vile katika maforward kuna Mozamil, kuna Abrahmani, kuna Bakhiti, kuna Jarju, kuna Sidig, kuna Mano, lakini pia vile vile kuna Liliepo, kumradhi. Hicho ndio kikosi ambacho kimewasili cha timu ya Al Hilal ambao watakumbana na timu ya klabu ya Young Africa. Moja ya mchezo bora sana huu ambao hata mimi nausubiria kindakindaki. Kama unavyojionea wachezaji wa timu ya Al Hilal nyuma yangu hapa wapo kwa ajili ya mchezo huu tu, na wapo vizuri zaidi kwa ajili ya kuonyesha ukubwa wa mchezo huo, lakini pia vile vile ukubwa wa klabu ya timu ya Al Hilal. Unahisi ni kipi ambacho kitakwenda kujiri? Ni kipi ambacho unahisi kitakwenda kujitokeza? Al Hilal wanaweza kufanya mapinduzi kwa kuifunga klabu ya Yanga, lakini pia vile vile unahisi Al Hilal wanaweza kwenda kupoteza mchezo huu? Zungumza kiushabiki, lakini pia vile vile zungumza kimchezo. Moja ya timu nzuri ni hii hapa. Mimi nakukumbusha wewe tu ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe, muda wako ni huu, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi kupitia hapa hapa ndani ya YouTube channel yetu. Chao.